Na mtazamaji, nizidi kukupasha mengi zaidi. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amekanusha madai ya kuwepo kwa vikosi vya usalama kutoka Jubaland vilivyodaiwa kuvuka mpaka na kuingia nchini Kenya na kuanzisha kambi ya kijeshi katika kaunti ya Mandera. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed ni kwamba gavana wa Mandera Mohamed Adan ametangaza hadharani kuwa vikosi hivyo vya Jubaland vimekita kambi katika shule ya msingi ya BP1, hali iliyosababisha kufungwa kwa shule hiyo. Waziri Murkomen amesisitiza kuwa Kenya na Somalia wana uhusiano mzuri wa kidiplomasia na kwamba uchunguzi rasmi umeanzishwa kufuatia madai hayo.
Huku hali ya taharuki ikiendelea kutanda katika kaunti ya Mandera kufuatia madai ya uwepo wa vikosi vya kijeshi vya Jubaland nchini. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amepuuzilia mbali madai hayo ya uwepo wa vikosi hivyo nchini.
I cannot confirm now whether they were forces of where, who they are. It's only until you do proper security analysis and investigations that you get to know is it forces, is it civilians and so forth.
Akiwahakikishia Wakenya usalama wa taifa, Waziri Murkomen amesema kuwa asasi za usalama zinaendelesha uchunguzi kubaini ukweli wa tetesi hizo.
It's also important to note that such security issues are handled in as security issues. So if we reach a stage where there is any challenge, we will tell the country. But at the moment, we don't have any difficulty. The complaints that have come from citizens, the question of occupation of school, there is no school currently being occupied.
Murkomen akisema kuwa wanaodaiwa kuingia nchini si wanajeshi bali ni raia wa nchi jirani ya Somalia wanaotoroka vita vinavyoendelea nchini humo. Murkomen akisisitiza kuwepo uhusiano mwema baina ya Kenya na nchi jirani ya Somalia.
Every time there is a conflict in the